Mambo vipi mdau wa Dani Movie Recap? Kama kawaida time ni hii hapa hii nakwambia tuandaa popcorn zako then enjoy mzigo mkali unaenda kwa jina la The Green Land in 1 and 2 na Queen of Recap. Enjoy the game while remember the name. Mzigo leo utaliangazia kabila moja hivi ndani ya msitu Amazon. Sasa kulikuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira uliofanyika katika eneo hilo chini ya kampuni fulani hivi yenye pesa chafu. Turudi town, hapa tunakutana na binti anaitwa Justin. Alikuwa na rafiki yake katika chuo kikubwa tu huko Marekani. Kisha wote wakazama darasani ambapo mwalimu wao aliwaonyeshea na kuelezea eneo ambalo katika dunia hii kulikuwa kuna mila za ajabu zinaendelea kufanywa kwa baadhi ya makabila, hasa watu wa Afrika. Yale mambo ilimtisha sana Justin na aliogopa kupita kiasi. Baada ya darasa, Justin amefuatwa na jamaa mmoja hivi akiwa na vipeperushi akidai kwamba Alejandra ametaka achukue kipeperushi kwa sababu amemwalika kwenye kikao. Hapa tunakiona kikundi fulani hivi hapa chuoni ambacho huwa kinasafiri maeneo mbalimbali duniani kuongelea masuala ya utunzaji na ulindaji wa mazingira. Hili kundi liliongozwa na jamaa mmoja anaitwa Alejandra na alionekana na nguvu kubwa ya ushawishi nyuma yake. Justin pia alikuwa mtu wa mambo ya jamii na social media, kwa hiyo alivutiwa sana na hilo jambo. Hivyo alienda kwenye mkutano wa Alejandra. Alejandra aliwaambia kwamba mpango uliokuwepo ni kuelekea Amazon ambapo kuna kabila moja wanapaswa kulilinda. Yaani kuna kampuni kubwa ya kitaifa inakata miti eneo lile na lengo lao ni kuchukua eneo la msitu. Alejandra alidai kwamba tukio lile linaweza kuweka wakazi wa eneo lile katika hali ya hatari. Alejandra aliwaambia kwamba kampuni inatumia askari walioachishwa kazi kulinda eneo hilo la msitu, kwa hiyo watafanya kila wawezalo ili mradi kuweza kurekodi tukio zima, na wao watakuwa kama waandamanaji ambao wanazuia tukio la uharibifu wa mazingira katika makazi yale. Justin alikubaliana na wazo lile na kundi zima likajiandaa kuanza mipango ya safari. Siku inayofuata Justin alimpigia simu baba yake ambaye ni mwanasheria mkubwa kule UN. Alimdanganya kwamba anaenda vacation na marafiki zake kwa muda kidogo. Baada ya hapo Justin na wengine wakafika katika eneo ambalo walikutana na rafiki wa Alejandra ambaye pia alikuwa na mchango wake katika safari ile. Walipanda ndege binafsi na walipofika walitumia bajaji na ngalawa kufika katika hoteli ambayo walikula na kupumzika. Kisha wakapanda boti na kuelekea eneo la ndani kabisa ya msitu wa Amazon. Hatimaye wametinga msituni. Kwa hiyo jambo la kwanza likawa ni kuvaa mavazi yanayofanana na watu wa kampuni, lakini walijitofautisha kwa kuvaa vinyago. Walijifunga minyororo kwenye miti kisha wote wakatoa simu zao na kuanza kurekodi kila kilichoendelea live. Lengo likawa ni kuanika wazi kwamba mambo yanayofanyika pale na kampuni ile yalikuwa ni mambo machafu mno katika msitu ule. Pale pale jeshi likasogea na kuanza kusogeza, lakini walishindwa sababu ya minyororo. Hata hivyo minyororo ya Justin haikukazwa vizuri, kwa hiyo ilifanya awekwe chini ya ulinzi na kutishiwa kuuliwa huku akiwa amewekewa bastola kichwani mwake. Tukio lile lilimwogopesha sana Justin, alilia mno kuomba msaada, lakini wenzie waliendelea tu kurekodi. Alejandra akamwambia aendelee tu kama vile atamuua sawa, lakini baba yake ni mwanasheria mkubwa kule Marekani. Kwa hiyo kama atamuua binti yake ajiandae kukutana na jambo zito mbele yake. Justin hakuelewa kabisa, kwa maana aliona kama vile walimweka chambo hivi. Ghafla zile video zikasambaa mtandaoni. Hapo hapo simu ikaita kwamba vijana waachiliwe na wafanyakazi waondoke katika eneo lile kwa sababu tayari taswira ya kampuni imeshachafuliwa. Lile jambo lilimfurahisha sana Alejandra na kundi zima. Baada ya hapo askari ikabidi wabebe hadi kituoni kwa lengo la kufanya maandamano yasiyokuwa lazima, lakini yule rafiki wa Alejandra akatoa hongo kwa polisi na waliachiliwa huru wakaondoka zao. Wakiwa ndani ya ndege yao binafsi walikunywa na kusherehekea ushindi wao mnene walioweza kupata. Alejandra akasema kwamba video yao imeenda viral na kila mmoja anaongea kuhusu wao. Kwa hiyo kikundi kilijipongeza kwa hilo. Lakini Justin hakupenda kabisa kwa maana walimtumia yeye kuweza kuokoa maisha yao. Ghafla injini ya ndege ikapata shida, hali iliyopelekea rubani kukosa uelekeo na kujikuta inaelekea chini kabisa. Kila aliyekuwa ndani ya ndege ile alijawa hofu kwa uhai wake, huku ndege ikizidi kuharibika na kupelekea watu wawili kuanguka kutoka angani. Kisha kutokana na uhafifu wa uonaji, ndege yao ikagonga mti na kuleta maafa makubwa kwa watu wote waliokuwepo ndani ya ndege ile. Marubani wote wawili walipoteza maisha pamoja na rafiki wa Alejandra pia. Watu wachache walipona, lakini wengi walikuwa tayari wameshajeruhiwa. Kwa hiyo walijaribu kusaidiana. Nje ya ndege ni miili na damu tu, kisha ndege ikalipuka na kusambaratika kabisa. Justin na Alejandra walikuwa sawa, lakini baadhi yao walikuwa wamejeruhiwa vibaya. Walikuwa wanahofia sana maisha yao, maana hawakujua wapi pa kwenda na wapi walipo na nini wafanye. Hata hivyo simu zao hazikuwa kabisa na signal. Moja ya mhanga akajitahidi kutafuta signal ili mradi aweze kuomba msaada kutoka nje ya eneo hilo, lakini pale pale wanasikia sauti za ajabu kidogo, kwa hiyo wakawa wanazifuata. Alitangulia demo Alejandra akiwa anazifuatilia sauti zile, lakini ghafla akapigwa mshale wa shingo na kuanguka. Alejandra alijaribu kuchomoa mshale ule shingoni, lakini aliongezewa mshale mwingine wa kichwa.
Alifariki pale pale. Inaonekana kuwa watu wa kabila wamefika eneo hilo na kuanza kuwatupia mishale ya kulevya wakijua kwamba ni maadui zao waliokuja kuwapora eneo lao. Walijaribu kukimbia lakini wote waliishia kupigwa mishale kisha wakachukuliwa na boti moja kwa moja kuelekea katika eneo la kabila lao. Kwanza kabila hilo lilikuwa katikati ya msitu wa Amazon, alafu wote walikuwa na rangi nyekundu na walitisha kupita maelezo. Watu wale wa ajabu walichukua kundi zima la Justin na kulisogeza kwa kiongozi wao, huku wakati huo wakiwa wanashangilia sababu walionekana wa ajabu kwao na watofauti mno. Hali ile ilifanya walia wakiomba waachiliwe waondoke zao, lakini kabila lile hawakuacha kabisa. Wakiwa pale wanaona miili ya watu imening'inizwa, na hapo ndipo akagundua kwamba hilo kabila ni la ajabu ambalo walielezewa na mwalimu wao, kabila ambalo linakula binadamu wenzao. Kisha akaja kiongozi wao wa kike akiwa na rangi ya njano mwilini mwake. Watu wa kabila lile wakaacha kabisa kuwasumbua wakiwa wanasubiri maelekezo. Mwanamama yule akakagua watu wote wa Justin, halafu akaongea kwa lugha ya kikabila na watu wake. Baada ya pale aliamuru wote wafungiwe eneo moja. Wapo ndani ya selo wanahangaika kutafuta mtandao, lakini hapakuwa kabisa na mtandao. Hofu ilizidi kutanda baada ya kuona mwenzao ametolewa nje ya selo kisha akapatiwa kinywaji cha kulewesha na kumlaza katika eneo lile huku wengine wakishuhudia. Yule mama akaanza kuondoa macho ya kijana yule huku akionyesha kwa kila mmoja. Kuona vile watu wa kijiji walifurahi sana. Akasogea shababi mmoja na kuanza kumkata viungo yule kijana na kutenganisha mwili na kichwa chake. Kuona mambo yale, watu wote waliokuwa ndani ya selo ile walibaki wakitetemeka kwa hofu ya uhai wao. Baada ya pale, watu wa kabila lile wakampika na kumla nyama. Kuona vile Alejandra na rafiki yake walishindwa kabisa kujizuia, walijikuta wanatapika na kuharisha huku wakiwa hawaelewi nini wafanye. Watoto walibaki wakiwacheka sana. Usiku kila mmoja akaanza kujiongelea mwenyewe ili hata kama atatoka mtu pale basi awasimulie wenzie kwa ushujaa. Walilalamika kwamba kama wasingeenda kupambana na ile kampuni basi wasingejikuta wanaingia matatizoni. Alejandra akafunguka akasema kwamba yeye na rafiki yake aliwapokea kule uwanja wa ndege walifanya hiyo yote kwa ajili ya pesa. Yaani kuna kampuni imewalipa kuweza kuwachafulia kampuni hii ya kwanza ili wao wafanye biashara katika eneo hilo. Alisema alifanya hayo ili mradi kupata umaarufu. Hata hivyo alimtumia Justin sababu baba yake alikuwa ni wakili na mwanasheria mzuri. Kwa hiyo aliamini watu wote watakuwa salama. Hapo ndo anagundua kwamba Alejandra alikuwa mbinafsi kupita maelezo, kwa maana alikuwa tayari kuwaleta wenzie hapo ili mradi aweze kutimiza malengo yake mwenyewe. Siku inayofuata Justin anaamka anamwona mtoto amesimama mbele yake akimshangaa na filimbi yake. Punde si punde mabinti wakatolewa nje ya selo na kusimamishwa mbele ya kiongozi mkuu. Madam alikuwa na zoezi la kutafuta binti asiyetumika, yaani bikra. Kwa hivyo alitumia kucha zake ndefu kufanya hivyo kwa mabinti wote na akampata Justin peke yake kama binti bikra. Waliwarudisha mabinti wengine ndani ya selo kisha wakamchukua Justin. Watu waliokuwa ndani ya selo wakasema hawawezi tu kufa kwa namna ile bila kufanya lolote lile. Waligundua kwamba wanatazamwa na walinzi wa pale, kwa hiyo ni ngumu kufanya chochote. Kuna wazo wakalipata. Walibeba simu ya Alejandra wakaweka mziki kisha wakaitupa mbali, wakiamini kwamba walinzi wale watafata mlio ule wa mziki. Kisha akatoka binti mmoja na kukimbia pasipojulikana huku akipatiwa msaada na marafiki zake. Baadaye kidogo Justin akarudishwa ndani ya selo, lakini hakukumbuka chochote kile kilichokuwa kimetokea, japokuwa alionekana na alama za ajabu mwilini mwake. Kisha watu wa kijiji wakawapatia chakula, lakini kuna binti mmoja hapa, baada ya kula akatazama bakuli akagundua kwamba kuna alama ya mchoro fulani hivi ambao mmoja kati yao alikuwa nao. Kuona vile aligundua kwamba ilikuwa ni tatuu ya yule binti aliyekimbia. Kumbe walimkamata na kumpika kisha wakawapelekea nyama wale bila kujua. Kuona vile alihuzunika sana, akajikuta anapasua bakuli yake na kukata shingo yake mwenyewe. Hakuna alielewa sababu ya kujiua mwenyewe, maana hakusema chochote kile kama wamekula nyama ya mwenzao, lakini waliona watumie ule mwili kuweka madawa ya kulevya ili watu wa kijiji kile wakija kumchukua na kumpika basi wasinzie na wao waweze kutoroka. Kweli walimfata na kumpika, na baada ya hapo wote wakajikuta wanalala. Baadhi yao walijisikia kizunguzungu hapo hapo na wengine wakazimia kabisa. Kuona jambo lile, Justin na jamaa mmoja anaitwa Daniel wakatoka nje ya selo, lakini Alejandra alimpiga mshale mmoja rafiki zake akidai kwamba kama akijaribu kutoroka nao basi watauliwa wote siku moja. Alejandra pia alikuwa na moyo kuwa kampuni nyingine itakuja kufanya kazi basi itamuokoa yeye na wengine, na ndio maana alimzuia rafiki yake asiondoke ili mradi asije kuuliwa kwanza. Justin na Daniel walizidi kuchinja mbuga na kutoweka kabisa kijijini hapo. Jamaa anazinduka, anaona watu wawili wanamchekea sana, alidhani wamelewa.
Kwa hiyo aliongea kwa lugha yao. Wale jamaa pale pale wakaanza kumfanyia mambo ya ajabu. Akajikuta anakimbia kutaka msaada, lakini mwisho wa siku anauliwa akiwa hai. Wakati huo Justin na Daniel wameufikia mto na kuuona moshi kwa mbali, kwa hiyo wakawa na matumaini kwamba watafikia huko huenda watapata msaada. Bahati mbaya Justin aliangukia ndani ya maji ambapo ilimsukuma zaidi, lakini Daniel alifanikiwa kumuokoa kwa kutumia tawi la mti, kisha wakaendelea na mwendo. Usiku mnene wamefika eneo ambalo ndege ilianguka, lakini wanakutana na miili ya rafiki zao ikiwa imening'inizwa. Justin akasikia simu inaita ndani ya mfuko wa moja ya mtu wao, kwa hiyo haraka akawaza kupokea na kuomba msaada. Pale pale watu wa kabila wakawashambulia kwa mishale ya dawa na kuwarudisha tena kambini. Asubuhi Justin ameamka, anagundua kwamba anaandaliwa kwa ajili ya mila fulani hivi. Daniel alifungwa kwenye mti na alichapwa sana mpaka akavunjwa mifupa yake ya mikono na miguu. Kisha wakampakaa mchanganyiko fulani hivi ambao ulifanya siafu kumtapakaa na kumuuma. Jamaa alipiga sana kelele na hakuona msaada kabisa. Yule mama kiongozi naye akaja kufanya kitu katika sehemu za siri za Justin. Hii ni kulingana na mila zao. Mabinti wa pale walikuwa wakikeketwa. Ghafla anakuja mmoja wanakijiji na kusema kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja kukata miti, yani kuharibu mazingira ya eneo lao. Kusikia vile, kila mmoja alibeba silaha yake tayari kuenda kupambana. Wakati hayo yote yanafanyika, baadhi ya watoto walibaki kumtazama Alejandra. Sasa kuna yule binti ambaye alimzoea tu Justin, alikuja na kumfungulia kamba na haraka akakimbia kwa rafiki yake ambaye alikuwa katika maumivu makali sana. Alitamani waondoke pamoja, lakini haikuwa rahisi kulingana na maumivu aliyokuwa nayo. Alichotamani Daniel kilikuwa ni kifo tu. Kwa hiyo binti alimpulizia unga wa sumu uliokatisha kabisa uhai wake. Baada ya pale, Justin aliambiwa aondoke eneo lile, lakini Alejandra aliomba msaada kutoka kwa Justin, ila hakutaka kabisa kumsaidia. Yule binti alimwonyesha Justin njia ya kuondoka katika msitu huo na Justin akampatia filimbi yake kama zawadi. Baada ya pale akaja binti mwingine na baba yake kumkamata Justin, lakini Justin alikuwa karibu na mnyama mkali aina ya jagwa ambaye hapendi kabisa heka heka, kwa maana huwa anawamaliza kabisa watu wa kijiji hicho. Kwa hiyo waliacha kumfuata Justin wakihofia maisha yao. Justin hakuwa na chaguo zaidi ya kupita njia ile ile, lakini alikuwa na bahati mbaya sana kwa sababu yule mnyama alikuwa tayari kashashiba, kwa hiyo alitaka kupumzika tu, kwa hivyo hakutaka kumdhuru kabisa Justin. Justin aliweza kutoroka eneo lile na kuona jinsi wanajeshi wanavyosambaratisha watu wa kijiji kile. Kuona vile akaanza kupiga kelele na kusema kwamba yeye ni Mmarekani na aliigiza kama anawarekodi kwa simu yake ili kuogopesha tu. Alisema yeye ni mhanga. Kwa hiyo walimuitia ndege binafsi ili mradi kumrudisha nyumbani kwao. Justin aliulizwa kama kuna yoyote amebakia, lakini alidanganya akidai kwamba yuko peke yake katika eneo lile. Kwa hiyo alisafirishwa mpaka nyumbani kwao. Siku kadhaa baadaye serikali ikatoka kumhoji, lakini Justin alisema marafiki zake wote walifariki katika ajali ile ya ndege na yeye ndiye pekee aliyebakia. Kisha akasema amekutana na watu wa porini na waliishi naye vizuri na walikuwa ni wakarimu kabisa bila matatizo yoyote. Justin alidanganya kwa sababu alihofia kwamba kama atasema lolote juu ya kabila lile lililokuwa linakula watu, basi serikali itawaua wote na kuangamiza kabisa msitu wa Amazon. Kisha Justin akapokea simu kutoka kwa dada wa Alejandra akisema kwamba moja ya satellite imemnasa Alejandra maeneo ya porini akiwa na alama nyeusi mwilini mwake. Kwa hiyo inaashiria kwamba Alejandra bado ni mzima na anaweza kuwa miongoni mwa watu wa kijiji ambao watakuwa na mission ya kuangamiza watu katika msitu ule wa Amazon. Mzigo unaishia hapo, lakini swali ni je, wewe ungekuwa kama Justin, ungemsaidia Alejandra ama ungemwacha kama jinsi ambavyo aliweza kufanya? Hii ni Danny Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.